Kwenye hili eneo la utengenezaji wa vyombo vinavyotumika katika migodi yetu, hasa kwa ndugu yetu tunamuita B52 Mr. Kashi. Kwa kweli ni mdau mkubwa sana kwa miaka mingi ambaye katika hii sekta ameiendeleza sana. Mtu anaweza asione, lakini namfahamu zaidi ya miaka 10 iliyopita nadhani au zaidi. Mimi ningeshauri serikali ikaona namna ya kuwaendeleza hawa mafundi mchundo, tunaoita mafundi mchundo, na kuwasaidia ili kujenga uwezo. Lakini kingine ambacho ningeshauri serikali ni namna gani tunaweza tukaongezea hii teknolojia. Kwa mfano sasa hivi hii gearbox sasa hivi ni ya tractor. Tutafanyaje mbinu zingine mbadala za kuwapa elimu zaidi, lakini pia za kuwapeleka nje ya nchi.
Teknolojia hii tunajaribu kuibadili badili, lakini tuna vikwazo sana vya mitaji. Tunajaribu kuondoka kwenye teknolojia hizi. Ile unayoona tunashughulika nayo hapo ni hammer crusher. Ni karasha ndogo lakini inafanya kazi vizuri. Tunataka tuanze sasa kuingiza kwa wachimbaji wadogo. Tunajua huwa wanachelewa sana kupokea vitu vipya wachimbaji wadogo, lakini watakapopokea watakubali na itawarahisishia sana. Kazi yetu inatumia sana hizi scrape. Sasa imekuwa ni kazi ngumu sana kufanya scrape na sisi.
Huu ni mtungi, yani karasha. Unasaidia sana, hii teknolojia inatusaidia sisi wachimbaji wadogo, kwa sababu zamani tulikuwa tunatumia vile vinu vya kuponda ponda. Kwa hiyo pia ilikuwa inachukua muda, alafu pia ilikuwa inaonekana kama kazi ngumu. Lakini teknolojia kama hii imekuja kurahisisha, kwa sababu inatunza muda, unasaga kwa muda kidogo, na pia inalainisha kuliko tulipokuwa tunatumia vile vinu vya kuponda ponda. Kwa hivyo nafikiri hii teknolojia imekuja kutusaidia wachimbaji wadogo pia hata kiuzalishaji, kwa sababu kile kinu cha kuponda ponda, ule uwezo wa kubeba mawe kwa karasha kama hili ni mkubwa kuliko ule wa kuponda ponda na mkono. Kwa hiyo tunashukuru kwa kuibuka na teknolojia kama hii, kama watu wa Shinyanga Best, kwa sababu wanauza makarasha yao zoni yote ya Tanzania na hata nje ya nchi.
Takwimu za mwaka huu kwenye masuala ya chango katika madini tukaongoza taifa la Tanzania, kwa sababu tangu nimefika hapa kuna maeneo takribani matatu mapya ya madini yamezuka, yanachimbwa hivi karibuni. Sehemu moja inaitwa Mabomba kule Kahama, lakini kuna eneo moja pale Mwakitolyo nako yanachimbwa madini. Kwa hiyo kwa mwelekeo huu, Mheshimiwa Ally Hapi, jipange, sisi tutaongoza kwa takwimu za mwaka huu.
Maonyesho haya yanalenga wachimbaji wadogo, wachimbaji wa kati na wachimbaji wakubwa. Na kwa sababu hiyo tunachokifanya sasa hivi tunafanya uhamasishaji wa kutosha kuhakikisha kwamba wachimbaji wadogo wadogo wanakuwepo. Na tangu kwenye ile serikali ya awamu ya tano tulisema kwamba wachimbaji wadogo wadogo wasifukuzwe kwenye maeneo. Na maonyesho haya yetu ya kwanza yalilenga kuhakikisha ya kwamba wanapogundua almasi au dhahabu au madini yoyote mahali yalipo wapewe nafasi ya kuyachimba, na hicho ndicho tulichokuwa tunakisukuma sana. Na kwa sababu hiyo kuwaita ili waweze kuwepo kwenye maonyesho hayo ni njia mojawapo ya kusema kuiambia serikali na kuambia wadau wengine kwamba wachimbaji wale wadogo wadogo wanahitaji kupewa nafasi ya kuweza kuchimba na kuweza kukuza vipato vyao kwa njia hiyo.